أحبة قلبي، هل لأيامنا التي تقضت بذات البان إذن برجعتي؟ أحبة قلبي.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi man wala wa ba'd. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wal azimi sultanik subhanak la nuhsi sanaan alayk anta kama athnaita ala nafsik falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radita lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin wa ba'd. Ayuha almushahidun, insha Allah kwa kuendelea na kisa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam cha Isra na Mi'raj, katika halaka iliyopita tulizungumza safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka Masjidul Haram ila al-Masjidul Aqsa. Leo kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atupe ikhlas katika amali hizi, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Masjidul Aqsa utiya bil Mi'raj, akaletewa Mi'raj, na hapo ndipo ilipoanza safari ambayo si ya kiulimwengu tena, inaingia katika ulimwengu mwingine wa samawati. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda na Mi'raj hiyo pamoja na Jibril mpaka kufika katika wingu wa kwanza, na kama ada Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anagonga, wao wakawa wanauliza mani tariq, nani mwenye kugonga? Bwana Mtume anasema Muhammad. Bwana Mtume Muhammad. Abu Isa, je, ametumwa? Akasema naam, kad bu'ith, ametumwa. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika wingu wa kwanza, akaonana na Saidina Adam alayhi salam. Hapo alimuona katika wasfu wake kuwa Nabiullahi Adam ni mrefu sana. Akamuuliza Saidina Jibril, man hadha, huyu nani? Akamwambia hadha abuka Adam. Adam akamwambia marhaban bil ibni salih wan nabii salih, karibu sana mtoto aliyekuwa mwema na mtume aliyekuwa mwema. Fa ni'mal maji'u jaa, ujio uliokuja ni ujio mzuri sana. Lakini akamuona katika hali ya kwamba akitizama upande wake wa kulia anafurahi, akitizama upande wake wa kushoto huwa anahuzunika. Akataka tafsiri kwa Jibril, akamwambia Nabii Adam anaangalia arwah za wanadamu ambazo zinapanda katika iliyin. Kwa hiyo akiangalia upande wa kulia anaona watoto wake waliokuwa wema, akiangalia upande wa kushoto anaona watoto wake waliokuwa ghairu dhalik. Kwa ndio maana anakuwa na huzuni hizo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akagonga kwenda katika wingu wa pili. Wingu wa pili akagonga, mani tarik, nani? Muhammad. Abu Isa, naam, kad bu'ith. Kafika akakuta Ibn Ikhala, Nabii Isa na Nabii Yahya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona hawa na hali ya kuwa wamefanana. Na aliporudi Bwana Mtume Madina, akaja akamwambia Abi Dharri kuwa kafanana sana na Saidina Isa alayhi salam, kafanana sura, kafanana pia mpaka zuhdi aliyokuwa nayo. Na hawa ni mitume ambao walipata udhia sana kwa Mayahudi. Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasalimia, wakasema marhaban bil akhi salih wan nabii salih. Hawa walimwambia marhaba ndugu yetu mwema pamoja na mtume aliyemwema. Fa ni'mal maji'u jah, ujio uliokuja ni ujio ulio mkubwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akagonga katika wingu wa tatu, akafunguliwa. Hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na Saidina Yusuf alayhi salam, wakad utiya shatra aljamal. Saidina Yusuf amepewa nusu ya uzuri wa watu duniani. Baadhi ya riwaya zilizokuja kwamba ana nisfu ya uzuri wa Nabii Adam ambao yeye kaumbwa nao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkiana naye marhaban bil akhi salih wan nabii salih. Tutazitizama hizi salamu vipi wanasalimiana, ikiwa kwanza Saidina Adam alianza bil ibni salih, wanaofuata wote wanamwambia bil akhi salih. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda mpaka katika wingu wa nne. Hapo akamkuta Saidina Idris alayhi salam, akampokea marhaban bil akhi salih wan nabii salih. Na Allah subhanahu wa ta'ala Anamueleza Sayyidina Idris kwamba rafa'nahu makanan aliyya. Sayyidina Idris katika mambo ambayo yanazidisha iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala alichukua roho yake katika wingu wa nne, ndio rafa'nahu makanan aliyya, bimaana alikaa duniani akasema kumwambia malaika ambaye akizungumza naye wakati huo anatamani kumuona malakul mauti katika sura yake aliyokuwa nayo. Basi Sayyidina Idris akarufaishwa mpaka wingu wa nne, malakul mauti kakaa anamsubiri. Kwa hiyo yule malaika anawapa taarifa, anamwambia ya Sayyidina Idris, hadha malakul maut, ya malakul maut hadha Idris. Malakul maut akasema nilikuwa nataajab, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaniamrisha nije kutoa roho ya Sayyidina Idris katika wingu huu, lakini nilikuwa simuoni, hivi sasa amefika. Na mimma yurwa, na katika yenye kupokewa Sayyidina Idris mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akamnyanyua makana na aliyah, kwamba alikuwa khayatan, ni mtu mwenye kushona nguo. Katika amali ambazo alizikuwa akifanya, alikuwa kila anaposhona akisema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Kwa hiyo Allah akasema hurufaishwa amali za Sayyidina Idris kwa siku sawa sawa na amali za watu duniani na ardhi. Haya ndiyo mankaba yalikuwa makubwa, mja kwa kila siku kuwa amali zake zinarufaishwa, wala mankaba sio vyeo, sio sifa, wala sio dhambi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda mpaka katika wingu wa tano, hapo akakutana na Sayyidina Harun. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasalimiana naye Sayyidina Harun, akenda mpaka wingu wa sita akakutana na Sayyidina Musa alayhi salam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda mpaka katika wingu wa saba akakutana na Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Na hapo Bwana Mtume alikaribishwa kwa kuambiwa marhaban bil ibni salih wan nabii salih. Mitume yote haya ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekutana nao kwa upande wa nasab, jina lake halikutani nao, lakini Nabii Adam na Sayyidina Ibrahim ni nasab ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hawa wakatumia bil ibni salih wan nabii salih. Na Mtume akahadithia ya kwamba nimemkuta Sayyidina Ibrahim ashbaha bisahibikum, kafanana sana na rafiki yenu. Bimaana Sayyidina Ibrahim kafanana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama Sayyidina Ibrahim amekufa wakati gani na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja katika zama gani, lakini al-irqu dassas, irqu dassas. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kamkuta Sayyidina Ibrahim kakaa katika Baitul Ma'mur. Aljazau min jinsi al-amal. Sayyidina Ibrahim ndiye aliyorufaisha al-Kaaba. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamrufaisha mpaka katika wingu wa saba. Wingu huo kaegemea katika Baitul Ma'mur, na Baitul Ma'mur hii kwa kila siku wanaingia malaika 70,000 na wakiingia hawatoki. Malaika ni viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao wameumbwa kwa ajili ya kumsabih na kumwabudu yeye tu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam badala ya hapo akataka kupanda ila Sidratil Muntaha. Sayyidina Jibril akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama mimi nikitaka kuvuka huko la tarakt, nitaungua. Bwana Mtume akamwambia katika makani haya mpenzi anamwacha mpenzi wake. Akamwambia la, sogea Muhammad, nenda mpaka mbele. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda mpaka katika makani, akawa anasikia swarifi al-aklam, anasikia swarifi al-aklam ila Sidratil Muntaha. Amali zote za wanadamu huwa zinafikia huko, na ajali na riski na mambo yote yanaonekana huko. Hapo pia Bwana Mtume akaona janna na akaona watu wa janna, akaona moto na akawaona watu wa motoni. Akaenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akafaradhishiwa swala 50 juu ambazo lengo kubwa la safari yake na zawadi kubwa aliyopewa. Bwana Mtume akarudi katika wingu wa saba mpaka wa sita. Saidina Musa akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mimi nimewajaribu watu wangu juu ya kuswali swala mbili tu, moja asubuhi na jioni, hakuweza. Alikuwa rahim Saidina Musa na alikuwa akitamani awe katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume akienda akirudi akapunguziwa swala hizo mpaka kafika tano. Mtume alikuwa hayyan, mwenye haya mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka sikia mayubaddalu alqawlu ladayya, hazibadilishwi hizo hizo tano zitakuwa kwa 10, ni sawa sawa na 50. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi wakati alfajiri, hali ya kuwa na furaha, lakini pia upande mwingine ana huzuni ya kwamba vipi atawaeleza watu wake juu ya safari hii iliyokuwa adhimu. Baada ya hapo kamaliza kuswali swala alfajiri, amekaa. Abu Jahl kapita akamwambia Muhammad, hakuna habari yoyote. Akamwambia habari ipo, jana usiku nilikwenda Masjidul Aqsa. Wala Bwana Mtume hakumwambia kwamba amekwenda huko mawinguni katika mi'raji yake, kafika mpaka Sidratul Muntaha. Alimwambia nimekwenda Masjidul Aqsa.
Akaambia hayo unayosema utawaambia watu wako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam. Wakakusanywa watu ili Bwana Mtume aeleze juu ya safari yake hiyo. Watu wale wakakusanywa, akatafuta Abubakar, akaambiwa njoo umsikilize sahiba wake aliyozungumza. Sina Abubakar akasema, wallahi kama ataniambia Muhammad juu ya safari yake kenda mawinguni kenda mbinguni, basi nitamwamini. Aacha safari ya Masjidul Aqsa. Waarabu walikuwa ni wasafiri na wanafahamu safari na wanafahamu miji. Kwa hiyo walikuwa wanafahamu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam jana usiku aliyekawa naye, leo asubuhi kaamka, si jambo la rahisi kwa kafika huko. Wakamuuliza maswali juu ya kumuuliza, Bwana Mtume akayajibu yote, lakini pia akawaambia kauona msafara wao uliokuwa ukirudi, na akawaambia utarudi katika muda fulani. Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa tayyidi mtume wake, yakawa yale aliyosema ndiyo, na ile safari ikawa vile vile, mpaka wakasema amma kalamuhu, ama maneno yake, faqad sadaq, amesema kweli, lakini fahuwa kadhib, yeye mwenyewe ni muongo, bali wao ni waongo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni as-sadiqul amin. Kwa hiyo hapa kwa mukhtasari huu utaona kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala alianza safari hii kwa kusema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Imeanza kwa subhana, lakini pia Saidina Ibrahim tusisahau alimpa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi ya kuwa watu wakirudi hapa duniani walete adhkar ambazo itakuwa ni miti ya kharsul janna, waje wakithiri kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Nazo ni katika fawaid na istinbatati ambazo zinapatikana katika safari hii kubwa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nas'alullah an yaj'alana mimman yuhsinu al-qawla wan-niyya wa yatawallana fi dhahirana wa khafiyya, walhamdulillahi rabbil alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin, walhamdulillahi rabbil alamin.